Okay, lakini ili la mwenyekiti Msolla naye kutoka na ulinzi watu kumshambulia.
Wanaweza kuwa.
Unajua, unajaribu kujiuliza anastahili kushambuliwa au hastahili, lakini unaweza kuta sijui.
Unajua Yanga wanaishi kichina. Na bahati mbaya unajua mashabiki hao au wanachama huwa wanadanganywa na picha ya nje. Sio? Lakini hawapati ukweli, hawapati muda wa kupata ukweli wa kujua mambo yanavyofanyika ndani. Sio? Yanga sio wamoja. Yaani Yanga wanaishi kichina china wakiwa pamoja, lakini wana pande mbili. Sawa, kuna upande wa uongozi, kuna upande wa
Mdhamini.
mdhamini. Na hawajawahi kukubaliana. Wakikubaliana wanakubaliana kichina china. Kwa hiyo matokeo yake kila mmoja haipo, hana uhuru na mwenzie. Kwa hiyo wanatafuta namna, kila mmoja anatafuta namna ya kumpangusa mwenzie. Umeelewa? Sasa matokeo yake hata inapokuwa jambo jema huku mbele, kuna upande huu, jambo bovu la liko huku.
Jambo jema la upande huu, jambo bovu baya liko huku.
Umeelewa? Kwa mfano kama wewe una mind mwenyekiti, sisi lazima tuikumbushe tu kwa kweli, mwenyekiti anahusika na nini?
Anafanya shughuli zake za siku hadi siku.
Mwenyekiti anahusika na nini? Na bahati nzuri mwenyekiti yupo tu akitekeleza jukumu lake la kikatiba kama mwakilishi wa wanachama. Lakini shughuli za kiutendaji za klabu za day to day zinafanywa na upande upi?
Hao ndio wanatakiwa wawajibike.
Au ndo watakiwa wawajibike na wasi watu wanafiki, kwa sababu mara nyingi unajua hawa makomando hasa hawa, wanaishi kwa ajili ya maslahi yao tu. Kwa wakishangaa kuna upande ambao wananufaika nao kwenye maisha yao ya kila siku, huwa wana tend ku protect, halafu kutengenezesha lawama upande ambao wao hawana maslahi nao binafsi, si ndio? Kwa hiyo mwenyekiti wanamuonea katika hili, na mimi nitalisema wazi kabisa, wanaofanya kazi za Yanga za kila siku ndio waulizwe, wasiwaonee na aibu.
Ndio waulizwe.
Umeelewa? Na after all wakikosa cha kuwauliza wana haki vile vile. Wamefanya kitu gani kibaya mpaka sasa hivi?
Mpaka watu walaumu.
Yani unamlaumu mwenyekiti, hiyo issue ya mwenyekiti kumlaumu, wasimlaumu, si ndio? Lakini ukirudi upande wa pili huo pia unaofanya kazi wamefanya kitu gani kibaya?
Za kila siku mpaka cha kulaumu.
Unalaumu kwa kitu gani? Timu imefanya haijafanya vibaya, si ndio?
Hivi Yanga haitakiwi kutoa sare, haitakiwi kufungwa.
Pressure inatoka wapi unajua? Yanga haijafanya vibaya. Mimi ndio kila siku nasema hapa, kwa nini watakujichanganya kuleta vurugu ambazo hazina mpango wote kwenye track?
Watajitoa kwenye track wenyewe.
Mwanadamu kila wakati anakuwa kuna kitu ambacho ulikuwa haukipati unaanza kukihitaji, alafu ukishakuwa unakipata unahisi tena kile ni haki yako, utafuta kingine mbele.
Ni haki yako. Unatafuta kingine mbele.
Unajua bado kinachowaumiza ni ule msimamo wa ligi. Yaani wao wanacheza wakiwa na akili kwamba lazima tukijumlisha tuwe na advantage dhidi ya Simba. Kwa hiyo tukitoka draw wakaangalia Simba na mechi tatu mkononi, akishinda mechi zake zote anatuzidi pointi 2. Kwa hiyo ina maana Simba atakuwa kileleni.
Kileleni.
Simba kuwa kileleni haimaanishi ndio kwamba ligi imeisha.
Anaweza leo akawa kileleni na asichukue ubingwa.
Hii ni ligi. Akiongoza kwa tofauti ya pointi 2 bado mechi ngapi ligi ishe?
Afu na nyie mna pointi mna mechi naye.
Na nyinyi mna mechi ngapi?
Kwa hiyo unaona bana, na sisi tutacheza naye, sisi tutampiga.
Na nyinyi wenyewe mna mechi naye.
Umeelewa?
Bana, sisi tuna mechi naye moja, basi tutamzidi pointi moja.
Unajua wasipotulia wanaweza wakajivuruga wenyewe.
Wanajivuruga wenyewe.
Kabisa.
Alafu mpinzani wao akatake advantage hapo hapo akapenya.
Na inategemea pia uimara wa benchi na wachezaji, kwa sababu kuna wachezaji wengine wanaweza wakawapoteza kwenye kipindi hiki. Yaani wakawapoteza kuwa kwenye ubora wao, kwa maana ya hofu ile sasa ya timu.
Kabisa.
Kwa sababu mimi pia nimeshabahatika kucheza timu hizi. Kuna wakati ndo tulikuwa tumesajiliwa 2005 tulicheza friend match na ilikuwa timu gani siku hiyo, tulifungwa sijui, ndio ilikuwa timu imekusanywa alafu ikapatiwa friend match.
Ndio kama mechi yenu ya kwanza kabisa toka timu ndio ime.
Tulipatiwa pale, baada ya kumaliza tunatoka vile gari ilipigwa sana mawe. Yaani yule Mwalala akawa bana, yaani ina maana hii friend match tu ligi itakuwaje?
Anajiuliza sasa.
Yaani anajiuliza wale wachezaji wengine wageni, yani wakina Ndlovu wale kina Chilapondo, ni wamepagawa kabisa.
Wakapagawa kabisa.
Akiwa anawaambia bana, hii ndo nani, hii ni washabiki tu leo wamekasirika, lakini hapa mkiwa mnafanya vizuri hapa wewe mwenyewe utafurahia maisha.
Hivi
Na kweli baadaye Mwalala alikuwa anaenjoy tu maisha. Lakini sasa ni uimara wa mchezaji na wale ambao wanawazunguka. Kwa hiyo wale wazawa watakuwa na kazi kubwa sana ya kuwashawishi wageni kwamba hii hali huwa ni ya kawaida.
kuwatuliza jamaa, ndio maisha yetu
Ni inapotea kwa timu kufanya vizuri. Bila hivyo tunaweza kuona mechi nyingine mtu akajivunja tu.
Mtu anaona bwana mimi sitaki lawama. Mechi ina lawama, mtu anajikataa.
Mara ameumia mazoezini kibuyu kidogo, amekaa nje, anasikilizia kwanza upepo, ukirudi vizuri atarudi.
Okay, hii ni hili game ndani ya Power Breakfast, endelea kuwa nasi hadi pale saa 4 kamili asubuhi. Ikitokea refa akakosea ikawaathiri tatizo, wametajwa hadi TFF kwenye hicho kijiu, kwenye namna ilivyokuwa ina wanavyozungumzwa. Lakini tuje kwenye mchezo wenyewe. Tuangalie refa anastahili kulaumiwa?
Kiujumla mwamuzi kama msimamizi wa taratibu na sheria za mchezo, kuna sehemu anastahili kama mwamuzi kupata lawama, kwa maana kwamba kuna matukio mengine ni ya wazi sana ambayo hayastahili hata kuja kuangalia kwenye replay kuona kama tukio alistahili kuchukua hatua, kwa maana kama matukio ya Yanga kukosa penalty, kwa maana kwamba kama penalty ambayo alipiga shuti ni nzima na likamgonga Mfuko kwenye mkono, kwa namna ambavyo mwili wa Mfuko ulivyokuwepo ni penalty dhahiri, kwa maana kwamba ulishakuwa mwili umekuwa mkubwa kuliko ambavyo unastahili kuwa, kwa maana mwili una umbo lake ambalo linakuwepo, na ili mwili uwe kwenye umbo lake viganja vinatakiwa kuwa sawa na bega. Yaani ukishaona viganja vimetoka kwenye bega na kufanya mwili kuwa mkubwa, tayari ni yuko kwenye kosa ikiwa mpira utamgonga. Na kingine ni kwamba mpira uliomgonga ulikuwa unaelekea kwenye goli. Yaani si kwamba amenufaika kwa lile tukio.
Kwa amenufaika.
Kwa hiyo na ni tukio la wazi ambalo halikuhitaji kufikiria mara mbili mara tatu. Kuna matukio mengine yanatokea ni ya utata sana ambayo bila kuwa na VAR huwezi kuyaona, lakini sio kwa namna ya lile tukio ambalo limetokea. Kwa hivyo wakati mwingine pia watu wana haki ya kulalamika, lakini pia mwamuzi naye kama binadamu inawezekana kwa engo alokuwepo alikuwa nyuma labda ya mtu, yani kosa sasa linakuja kwake kwamba hakuwa kwenye engo ambayo alistahili kuwa kwa wakati huo.
Yeah.
Kwa maana kwamba mwamuzi pia ni kama ndege inavyosafiri, yana njia yake.
Sio kwa sababu anga iko wazi basi anapita tu.
Unapita kokote, naye ana njia yake, kwa maana kwamba kwa sababu ana wasaidizi, kuna msaidizi naye ana sehemu yake anamsaidia kuangalia, na yeye kama mwamuzi anatakiwa mpira ukiwa hapa huwa wanafanya mazoezi. Kwa hiyo inawezekana kama mwanadamu naye alichelewa, hakuweza kuona ule mpira umegonga wapi, yani hata kuona ni nani umemgonga bado pengine hakuona.
Bado pengine hakuona.
Kwa hivyo kama mwanadamu unaweza ukaelewa, lakini kiutaratibu ni kwamba anastahili kulaumiwa kwa tukio.
Ya, na kuongezea hapo haina shaka kwamba Mfuko ule mpira ulimgonga mkononi, na hata yeye mwenyewe ukimwangalia ile sura yake alipokuwa amelala chini, alikuwa ametoa macho akisikilizia akijua kabisa hapa nishachomesha, lakini alivyoona mwamuzi mpira umeendelea na akanyanyuka akaendelea.
Ulimgonga mkononi. Ana nini kinaamuliwa?
Sasa angalia position ya, yani kaa kwenye nafasi ya mwamuzi, afu angalia nature ya lile tukio wakati inatokea. Kwa kawaida unajua angekuwa wakati ule Mfuko mpira ulipigwa hivi hivi, si ndio? Ulikuwa unapigwa hivi unaelekea golini.
Yeah.
Mfuko